Mwijaku anasema Wanda badala ya kutangaza utalii wa Diamond wa Tanzania anatangaza utalii wa Nigeria.
Pumbavu leo watu wanafunga, anafanya show, anashika wanawake, tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Na sasa nini? Sasa
Ndugu yako mwambie acha upumbavu, mtoto wa Kiislamu yule.
mziki hauna matabaka hayo.
Mtoto kama yule, hata kama wewe, hata kama ungekuwepo wewe.
Mziki hauna matabaka hayo.
Hapana, mtoto wa Kiislamu yule, mtoto wa Kiislamu amefunga,
Mbona unaongea uongo mwezi wa Ramadhani? Wewe mbona unaongea uongo mwezi wa Ramadhani? Wewe
Japo anaongea uongo na anafunga,
anakumbatia wanawake, amekumbatia
na mimi nasema hivi,
umwache bibi yetu.
wanawake.
Mwijaku amefunga na anaongea uongo
Wewe unamharibu,
Anaongea
udaku.
unamharibu.
uongo.
Yule ni mpumbavu. Hawa ndio wanamharibu.
Ngoja. Naomba
Hawa ni mafirauni, makafiri wanamharibu,
wao kafiri gani?
Hapana, hapo na amepaniki, amepaniki.
sio Waislamu hawa. Unamharibu, unamharibu, unakosea,
Wewe unaongea uongo na ukiwa
Amepaniki jamani.
unamharibu,
umefunga.
Kaka amepaniki kwanza, cha kwanza.
unamharibu.
Usinge paniki.
Anakumbatia wanawake, anaongea urongo, yupo naam.
Amepaniki.
Kwenye mfungo.
Basi ngoja kwanza nimalize kwanza.
Kwenye umalizane kwanza deal yetu.
Tumalize nini kwanza? Unaongea unafiki na umefunga.
Anasema uongo na
Anatakiwa atubu Mwijaku ili ndugu yangu mimi nataka mimi naingia kwenye gari kabisa.
Wewe nenda, usije kwenye una bahati
Mimi na safari yangu.
London badala ya kuzungumzia vizuri Tanzania, yeye ameenda kuizungumzia vibaya Tanzania.
Yes.
Comment kuhusiana na tuzo za muziki na vitu kama
Kuhusu nini? Sasa kama tuzo ni mbaya, unataka tuzungumzie kama kuna kitu kuna makosa kwenye tuzo, lazima ongelee, ni kazi yake kutengeneza mazingira ya kuwafanya watu wabadilike. Vitu vya hovyo hatuwezi kusifia ndugu yangu. Hata mama umeona kuna maswali yalikuwa anaulizwa huko Marekani, anaulizwa kuhusiana labda na rais aliyepita na vitu kwa akasema kuna baadhi ya vitu mimi nilikuwa napingana naye. Nadhani kuna baadhi ya vitu lazima uvisemwe, ambao hata kama ni vya uchungu vinasemwa. So that is very nice. Diamond anafanya kazi kubwa ya kutangaza nchi, Mama Samia anafanya kazi nzuri ya kutangaza nchi, wote kwa pamoja ni watu muhimu sana katika nchi yetu.
Tumeiona Wanda ya Diamond Platnumz ametumia maudhui ya watu wa Nigeria na imekuwa na tafaruku kubwa. Watu wanasema kwamba kwa nini katumia maudhui ya watu wa Nigeria?
Yeah. Sasa unataka atumie maudhui gani? Yaani Diamond ana shooting ngoma ambayo ina mahadhi ya Kinigeria. Wewe unataka avae nini? Akiimba Kiarabu atavaa makanzu na vitu kama hivyo.
Watu wanataka watangaze Tanzania.
Akiimba Tanzania, aisha imba nyimbo nyingi sana za kutangaza Tanzania, ashavaa kila kitu. Diamond ashavaa Kimasai mkamcheka Marekani. Kwenye tuzo za Marekani Diamond alivaa mashuka mkasema anatuzalilisha, anaenda kuvaa Kimasai Marekani. Sasa kavaa Kinigeria mnakala, sasa afanye nini? Mtamuua basi? Au mnataka kumuua mtoto wa watu? Eh? Kila anachokifanya mnapinga. Kuhusiana na kuvaa nguo za Kinigeria kuna wimbo wake ameimba maadhi ya Kinigeria, ndio system jinsi ilivyo. Nikiimba Kiarabu nitavaa, nikifanya ngoma kwenye swimming pool nitavaa nguo za kuogelea. Nikifanya ngoma kanisani nitavaa majoho kama mtu. This ndio muziki.
Okay.
Sasa wameenda kuvaa nini? Yaani paka nguo mna mind paka nguo. Ah, jamaa mngemwacha Diamond ndugu yangu.
Lakini unaonaje katoa nyimbo mbili kwenye EP yake ya 4 ambayo ina nyimbo 10. Ametoa nyimbo mbili video ambazo zinafanya vizuri. Wewe unaona mwendo wake huu, speed yake ikoje?
Mimi naamini Diamond sasa hivi bado anaendelea kutupa somo kubwa sana sisi, hasa sisi wanamuziki, kwa sababu kuna mwanamuziki hapa alitoa ngoma ndani ya sekunde 3 30 kana views ngapi?
Milioni.
1,300,000. Mbona YouTube hawajampa tuzo? Kwa sababu ni views wa uongo.
Labda bado anamfikiria.
Wanamfikiria wapi? YouTube sio tuzo.
Tumeona jana bana kuna kitu kilitokea kwenye YouTube ya Diamond, uliona hiyo?
Mama unasemaje?
Na shida na wewe.
Haya, nakusikiliza.
Ongea kwanza nao basi.
Sasa mimi niko naongea na hapo kuna niingilia Baba Levo, Baba Levo. Shida ni kama ni hela mama, sinaga hela. Hiyo utakuwa umejichemsha. Kama ni mambo ya hela.
Baba Levo, jana kuna kitu kilitokea kwenye
Ndugu yangu bila mwai
YouTube ya Diamond jana kuna kitu kilitokea, ulikiona?
walimuhack lakini tayari watu wake wa IT wameshamaliza hiyo. Diamond sasa hivi YouTube channel yake iko vizuri.
Sasa wewe una mtu wa IT ambaye analinda akaunti yako?
Na huyo huyo wa Diamond anailinda, analinda na yangu. Mimi si ndio chawa wake. Anatulinda wote. Basi ndugu zangu, mimi nashukuru sana ndugu yangu. Amumoji Mwijaku. Au soko lake limeisha.
Mwijaku anasema Mwijaku anasema Wanda badala ya kutangaza utalii wa Diamond wa Tanzania anatangaza utalii wa Nigeria.
Pumbavu leo watu wanafunga, anafanya show, anashika wanawake, tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Na sasa nini? Sasa
Ndugu yako mwambie acha upumbavu, mtoto wa Kiislamu yule.
mziki hauna matabaka hayo.
Mtoto kama yule, hata kama uko wewe, hata kama ungekuwepo wewe.
Mziki hauna matabaka hayo.
Hapana, mtoto wa Kiislamu yule, mtoto wa Kiislamu amefunga,
Mbona unaongea uongo mwezi wa Ramadhani? Wewe mbona unaongea uongo mwezi wa Ramadhani? Wewe
Japo anaongea uongo na anafunga,
anakumbatia wanawake, amekumbatia
na mimi nasema hivi,
umwache bibi yetu.
wanawake.
Mwijaku amefunga na anaongea uongo
Wewe unamharibu,
Anaongea
udaku.
unamharibu.
uongo.
Yule ni mpumbavu. Hawa ndio wanamharibu.
Ngoja. Naomba
Hawa ni mafirauni, makafiri wanamharibu,
wao kafiri gani?
Hapana, hapo na amepaniki, amepaniki.
sio Waislamu hawa. Unamharibu, unamharibu, unakosea,
Wewe unaongea uongo na ukiwa
Amepaniki jamani.
unamharibu,
umefunga.
Kaka amepaniki kwanza, cha kwanza.
unamharibu.
Usinge paniki.
Anakumbatia wanawake, anaongea urongo, yupo naam.
Amepaniki.
Kwenye mfungo.
Basi ngoja kwanza nimalize kwa.
Kwenye umalizane kwanza deal yetu.
Tumalize nini kwanza? Unaongea unafiki na umefunga. Mwehu.
Nasema uongo na
Anatakiwa atubu Mwijaku ili ndugu yangu mimi nataka mimi naingia kwenye gari kabisa.
Wewe nenda usije kwa una gari.
kwanza tuambie kuhusiana kidogo na Silent Ocean.
Kwanza niseme wazi, nimekuwa balozi wa Silent Ocean kwa muda takriban miaka 3 au 4. Na sijawahi kuona wananiangusha kwenye kazi zao. Tunasemea vizuri na yanaenda kufanyika mazuri pia. So that is ndio maana tunakuwa pia na sisi tuna moyo wa kuendelea kuisemea Silent Ocean kwa sababu tunaamini kwamba ni simba wa bahari, wanafanya kazi nzuri.
Miaka 18, nini hasa umekiona?
Nachokiona kila siku wanazidi kuimprove. Tumeona leo wamezindua safari kutoa mizigo kutoka Marekani, ambayo ilikuwa ni tatizo kubwa. Ukitaka kupata mzigo kutoka Marekani ilikuwa ni shughuli nzito mpaka mzigo kufikia hapa. Lakini kupitia Silent Ocean sasa hivi ni kama kukapua tu, ukifanya pap tayari mzigo uko Tanzania. So that is good. Na unajua Silent Ocean ndio kampuni pekee ambayo inasafirisha mzigo na mzigo unafika kwa haraka. Tofauti na makampuni mengine yanatumia meli mbovu na vitu kama hivyo, unakuta meli mara sijui imenasa Somalia mara wapi, tofauti na Silent Ocean. Silent Ocean ukiweka mzigo wako ni kama ni ushamba ni siku 21 ni siku 21 unapata mzigo wako.
Wewe Baba Levo umeshaagiza nini kupitia Silent Ocean?
Mimi nimepeleka wateja wengi sana ambao wameenda wanafanya biashara kubwa kubwa. Wanafanya na hawajawahi kurudi kunilaumu kwamba bana Silent Ocean labda wamenifanyia kitu moja mbili tatu ambacho sio sawa. Yes. Yeah.
Kitu gani special ambacho unaweza kuambia sasa watu ambao wanafuatilia Silent Ocean ambao hawajawahi kugusa hata kufanya biashara nao?
Sasa hivi imezinduliwa safari ya Marekani, Tanzania na Marekani. Kwa mtu ambaye anafanya biashara, wanataka kufanya biashara na vya vitu vya Marekani kuleta Tanzania. Sasa huu ni uchochoro ambao umetengenezwa na Silent Ocean. So ni wao sasa, mambo ya kusumbuka hayapo. Wasiliana na Silent Ocean, nenda ofisini kwao, tuma mizigo yako au leta mizigo yako kutoka Marekani. That is very nice. Yeah.
Tumeiona roho ya tour ya Mama Samia. Wewe kama Mtanzania na mtu ambaye umekuwa ukimsemea vizuri Mama Samia, kitu gani hasa umependa kile ambacho amekifanya kutokana na kile ambacho amekifanya kuhusiana na Royal Tour?
Kwanza kabisa anachokifanya mama ni kuzidi kutanua wigo wa nchi yetu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukiona rais ameamua mwenyewe kwenda front, kuingia mambugani na nini na nini, kuendesha gari na kila kitu, hizo tunaita sini hustling. Ana hustle kuhakikisha mbuga zetu zinatangazwa vizuri, tunazidi kupata wageni, tukipata wageni tunazidi kupata fedha, na fedha ndo zinakuja kufanya maendeleo katika miji yetu. Kwa hiyo nampongeza kwa 100% na niko tayari kuunga mkono kwenye kila jambo ambalo ataona kama kweli kuna sehemu Baba Levo anaweza kufanya kitu. So mimi niko tayari, yes.
Kuna watu wamekuwa wakitoa maoni ya kwamba kwa nini ameenda kuizindulia Marekani, umeelewa?
Yeah.
Watu wamekuwa wakitoa maoni. Wewe kama msanii ambaye umekuwa ni kioo cha jamii, unaweza ukasema nini kutokana na hizo comment ambazo watu wamekuwa wakizungumza?
Marekani ni nchi kubwa, ni nchi ambayo ina watalii wengi ambao tunawataka sisi kwenye nchi yetu hapa. Huwezi kwenda kufanyia uzinduzi wa Royal Tour Zimbabwe. Unatafuta nini? Ni matatizo au umechanganyikiwa? Kwa hiyo unaenda kufanya kule kwa sababu kule kwanza ni nchi kubwa, lakini pia ina vyombo vya habari vyenye nguvu. Lakini pili na mwisho kabisa sisi tunawataka hao wa Marekani waje huku kwetu. Angeweza kufanya Marekani au China kwa sababu pia wingi wa watu, kuna watu zaidi ya bilioni 1 na kitu kule. Au sio bwana? Huwezi kwenda kufanya uzinduzi Rwanda ambao ina watu 70,000 tu, haiwezekani.
Okay.
Yeah.
Ndani ya hii miaka unaona kitu gani special ambacho Rais Samia Suluhu anakifanya ambacho wewe pia unapenda?
Mama anatuunganisha, anaondoa matabaka, anafanya vitu ambavyo kiuhalisia kabisa tulikuwa tunavisubiria tuvione kwa kipindi kirefu, lakini this time mama anafanya na tunaviona kwa muda mfupi aliopewa. So sina comment yoyote mbaya kwa mama mpaka sasa hivi. Naona ni mtu ambaye anaupiga mwingi na tunatakiwa tumsupport 100%. Kwa nikafanya mambo yangu ya maokoto.
Ngoja tumalizie hapo kwenye maokoto.
Yeah. Yeah.
Baba Levo, naomba tumalizie swali la msingi.